Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo hii tunalia, amani hazipo katika familia zetu. Kuna wanandoa leo hawanalia, amani hakuna katika ndoa zao, hawana amani. Kila siku ni magombano, kila siku hakuna furaha, kila siku ni ugomvi. Sikiliza nikwambie, amani yako haipo. Yupo mwanaume ambaye anaweza kutengeneza amani katikati ya ndoa yako. Yupo mwanaume ambaye anaweza kutengeneza furaha katikati ya uchungu. Yupo mwanaume ambaye anaweza kutengeneza faraja ndani ya moyo wako, ukajisikia kupata nguvu daima. Sikiliza nikwambie, kuna watu mmetarajia faraja kutoka kwa watu. Imefika mahali watu ambao mlitarajia watawafariji wakaumiza, wakatia majeraha, wakawasema vibaya, mkaumia zaidi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, yupo mwanaume ambaye anaweza kutengeneza faraja ndani ya moyo wako, ambao ukajisikia faraja mpaka mwisho wako wa maisha hapa duniani, ambacho unaweza ukajihisi faraja katika maisha yako, hata kama utakuwa hauna kitu, hata kama utakuwa na hauna mali, lakini utajisikia faraja kwa sababu kuna mwanaume ambaye ametengeneza vitu, kuna mwanaume ambaye anatengeneza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa na mtu wa Mungu. Mruhusu mfinyanzi atengeneze anavyoona yeye na sio anavyoona wewe. Leo hii tatizo kubwa katika kanisa la leo, tunataka Mungu atutengeneze tunavyotaka. Tunataka Mungu atutengeneze tunavyoona sisi. Atutengeneze jinsi tunavyotaka sisi, tunavyojiona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kanisa la leo. Ndio kanisa la leo. Tunampangia Mungu kwamba tutengeneze kwa design hii, kwa jinsi Mungu alivyokutengeneza. Ndio maana imefika mahali hata dada zetu pamoja na kaka zetu baadhi wanajibadilisha. Alikuwa mweupe anaamua, alikuwa mweusi anaamua hii rangi hainifai. Mungu amekosea. Anaamua kujiongezea weupe. Wakati mwingine anakunywa na madawa kabisa, anageuza mwili mzima, anakuwa mweupe kama albino. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alikuwa na rangi nyeusi nzuri inapendeza, inang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa black beauty, lakini sasa alishajiharibia kwa kuona kwamba jinsi alivyomtengeneza Mungu sivyo sahihi. Nimetolea mfano kimwili. Nimetolea mfano kimwili. Lakini tukija kiroho, kuna watu tunampangia Mungu namna gani atutengeneze. Kuna watu tunampangia Mungu namna gani atufanye. Mungu nifanye kwa design hii. Baba nifanye kwa design. No, ukitaka kutengenezwa na Mungu, kubali kutengenezwa jinsi anavyotaka yeye. Akiamua kukutengenezea hiki, kubali. Hakuna ubishi. Kama unataka utengenezwe na mwanaume, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anaitwa Yesu. Usiseme nimesema kwa maneno yangu. Turudi kwenye Isaya 45 mstari wa 9. Isaya 45 mstari wa 9 inasema nini? Kumbuka nimekwambia kwamba yule mfinyanzi alipoona chombo kile kimeharibika alichokuwa anakitengeneza, aliamua kutengeneza chombo kingine kwa jinsi anavyoona yeye, sio kwa jinsi ya udongo ulivyosema. Na ukumbuke neno la Mungu limetuambia, Bwana anamwambia Yeremia kwamba watu hao wana wa Israeli ni kama udongo wa mfinyanzi ulivyo katika mkono wake, ndivyo tulivyo kama kwa Mungu wetu. Yaani Mungu wetu ni kama sisi, ni kama udongo kwa Mungu wetu ambavyo anatuweka kama mfinyanzi, anatufinyanga. Sasa ukisema umpangie Mungu akufinyange kwa namna gani, hakutengeneze kwa namna gani, you are wrong. You are very wrong. Kwa nini? Tusome Isaya 45 mstari wa 9. Isaya 45 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: ole wake ashindanaye na muumba wake. Kwanza neno ole ni neno ambalo ni gumu sana, ni pana sana, lina laana za kutosha, lina laana za kutosha neno ole. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote pale kwenye Biblia unapoona ole, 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 maana yake kuna laana za kutosha hapo. Kuna vitu ambavyo anasema ole wake ashindanaye na muumba wake. Sasa leo hii angalia, walokole leo tunashindana na Mungu. Tunashindana na Mungu ambaye ni muumba wetu. Mfano mdogo, yani imefika mahali hata udongo ambao hauna uhai unatushinda. Udongo hauwezi kushindana na mfinyanzi wake. Hawezi kumpangia kwamba mimi nitengeneze kwa design hii. No.
Mfinyanzi ndo anaamua utengeneze udongo kwa jinsi anavyotaka.